Baada ya kushuhudia siku mbili za majibizano kati ya naibu rais William Ruto na waziri wa zamani wa ugatuzi Anne Waiguru, mjadala huo sasa unaonekana kupigwa darubini na wachambuzi ambao wanahoji ni kwa nini nipe nikupe hiyo inajitokeza kwa sasa.
Kwa kwamba anaitetea serikali na anamtetea Bi Waiguru kama waziri katika serikali ya Jubilee ambaye ni naibu wa rais. Na kwa hivyo shutuma zote za ufisadi dhidi ya serikali ya Jubilee tupata kwamba naibu wa rais huja kutetea serikali hiyo katika njia yoyote ambayo anaweza.
Kwa kuzingatia kuwa katika siku za huko nyuma naibu rais pamoja na wanasiasa wengine wa serikali walikuwa katika mstari wa mbele kumtetea Bi Waiguru, wajuzi wa mambo wanajaribu kutuchorea picha ya nini kimebadilika kutoka wakati huo hadi sasa.
Alipo enda mbele ya kamati hiyo ya bunge, Bi Waiguru aliweza kujieleza na kwenda kuweza kujiondolea lawama katika kashfa hiyo ya ufisadi, na akaweza kuwataja wale ambao anaona kwamba ni wahusika wakuu, na wale aliowataja baadhi yao ni wendani wakuu wa naibu wa rais Bwana William Ruto.
Kama ilivyokuwa hapo jana, wanasiasa wameendelea kushikia bango suala hilo, huku leo ikionekana kuwa ni zamu ya wajumbe kutoka kambi ya upinzani.
If you saw the anger on the face of William Ruto, the deputy president, trying to now tell us that Waiguru should be in jail, that anger is not about Kenyans losing money. He feels that the war is being taken to his doorstep where it belongs.
Wabunge hao wa ODM wametoa makataa ya wiki moja kwa Rais Kenyatta kuwachukulia hatua waziri wa afya Cleopa Mailu na katibu wake Nicholas Muraguri kufuatia kashfa ya shilingi bilioni 5, la sivyo waitishe maandamano ya nchi nzima kushinikiza juu ya swala hilo. Swali kuu lililobaki ni je, mwishilio wa swala hili utakuwa ni upi? Na je, swala hili la NYS pamoja na kashfa zingine za ufisadi nchini zitakuwa na taathira gani kuelekea uchaguzi mkuu ujao? Salim Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.